Ya shubha zinaletwa na maadui wa sunna. Wewe si adui, ni mtu unataka kujua kwamba angalia dini gani hiyo ya kuandikishana.
Moja kati ya mambo ambayo wako nayo Ansar Sunna, na mambo hayo au jambo hilo ni jambo wamelichukua kutoka kwa mashehe zao, na ni moja kati ya mambo ambayo yanakwenda kinyume na manhaji ya salaf. Jambo lenyewe ni suala la kuwepo na uongozi chini ya uongozi wa daula, kuwepo na katiba, kuwepo na wanachama, usajili wa wanachama na kuchukua bai'a, kiapo cha utiifu, kwamba kiongozi wa Ansar Sunna, jamaa Ansar Sunna sasa katika mji wetu, katika nchi yetu, ambaye ni kina Salim Barahiyan na kina Juma Pori. Mwaka fulani 2016 nilikuwa pale Kimara, tukataka kusajili ule msikiti. Wale mashaka wa Kiansari wakasema tupeleke kwa usajili uende kwa Juma Pori. Kufika kule Juma Pori anasema nileteeni kwanza mtaala wenu namna mnavyofundisha, tuwaandikieni namna mtakavyofundisha. Kwa nini sasa inakuwa hivyo? Yaani ili msajili pale mpangio pia utaratibu wa kufundisha na vitabu wanavyofundisha. Kwa nini? Kwa sababu wao ndio wanajisawiri kuwa ni viongozi, wanataka na wafuatwe wasikilizwe. Sasa swala hili ni katika bid'a za jamaati islamia, ambapo sisi tunatofautiana na Ansar Sunna kwenye kitu hiki. Miaka ya nyuma, mwaka 2014 au na 5, Salim Barahiyan aliuliza swali, mbona nyinyi mnawaandikisha watu mnakuwa na wanachama? Hili jambo mmelitoa wapi nyinyi kama kina nani? Akasema, akamwambia yule msemaji, umefanya vizuri sana bwana.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasainisha watu wangapi namna hiyo Waislamu?
Kuandikisha. Swali zuri alhamdulillah. Tena wewe bwana, wallahi jazakallahu khair, umenikumbusha. Katika jumla ya shubha zinaletwa na maadui wa sunna. Wewe si adui, ni mtu unataka kujua kwamba angalia dini gani hiyo ya kuandikishana. Kule watu waandikishwa wanachama. Haya, tupeni dalili basi. Ni mijitu mijahili haikusoma, waje wasome, wapige magoti, tutawapa dalili. Lakini kwa faida ya waliohudhuria, ndugu zangu, ni hadithi imbo ndani ya kitabu cha Bukhari. Mtume anasema aiddu li, na riwaya nyingine ihsu li kullu man nataka bil islami, niandikishieni kila aliyetamka Uislamu. Mwanachuoni Ibn Hajar anasema hii ni dalili ya kuwatia wanachama wa Uislamu katika madaftari. Haya, tukifanya hivi tumefanya bid'a jamaa? Si hamjasoma tu bwana. Someni, mtayakuta ndani ya maandiko. Na vijana wa Ansari wakifanya majambo wanayafanya kwa dalili, sio kichwa mchunga tu.
Kwa hiyo sikia hoja yake ya kuwaandikisha wanachama na kuwatia kwenye madaftari, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema aiddu li kulla man nataqa bil islami. Na akasema mwanachuoni Ibn Hajari amesema hii ni dalili ya kuwatia wanachama kwenye madaftari. Sasa Ibn Hajar na wanachama alikuwa anajua wanachama mambo ya vyama. Sasa bila shaka yeye maneno yapo kwenye Fathul Bari. Sasa Ibn Hajar hii hadithi katika Sahih Bukhari. Kabla ya kutaja nukuu za ulama ni vizuri tukalitaja hili. Hapa nikuja na Fathul Bari, nataja hii hadithi alafu na maneno ya Ibn Hajar tuyasome. Ni juzuu ya 6 ukurasa 259. Kwanza tuone kwanza, je, ni kweli Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema tuwaandikishe wanachama? Na Ibn Hajar kweli amesema tuandikishe wanachama, tuwatie kwenye madaftari wanachama? Je, ni kweli? Hadithi anayoiashiria ni hadithi ambayo al-Imam al-Bukhari ameitaja nambari 3061 kwenye kitabu changu mimi ndani ya Fathul Bari. Asema al-Imam al-Bukhari, hadathana Abu Nuaim hadathana Sufyan, mpaka kufika kwa Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma qala jaa rajulun ila an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam faqala ya rasul Allah inni kutibtu fi ghazwati kadha wa kadha, Ewe Mtume wa Allah, hakika mimi nimeandikwa kwenye vita fulani na fulani. Wa mrati hajatun, na mke wangu anaelekea kwenye kufanya ibada ya haji. Sahihi hii ya kwanza. Tutaje hadithi ya kwanza. Hadithi ya kwanza kwenye mlango aliotaja kitabatul imam an-nas, hadathana Muhammad ibn Yusuf hadathana Sufyan al-A'ni al-Amash an Abi Wa'il an Hudhaifa, hadithi ya Hudhaifa radiyallahu ta'ala anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam uktubu li man talaffadha bil-islam min an-nas. Mtume amesema niandikieni mimi wale waliotamka Uislamu katika watu. Fakatabna lahu 1500 rajulin, tukamwandikia watu 1500. Faqulna nakhafu wa nahnu 1500 walaqad ra'aytuna ibtulina hatta inna ar-rajula la yusalli wahdahu wa huwa khaifun. Alhadith. Sasa hii hadithi kweli Mtume amesema niandikieni kile waliotamka Uislamu, tukamwandikia watu 1500. Sasa nitaje maneno ya Ibn Hajar alafu nirudi kwenye hii hadithi. Ibn Hajar anasema hivi: wa fil hadithi mashru'iyatu kitabati dawawin aljuyush, na kwenye hii hadithi kuna mapendekezo na sheria ya kuandika madaftari ya majeshi. Majeshi kwa maana vitani. Kwa maana kwenye mwanzo wa mlango amesema babu kitabati al-imami an-nasa ay fil muqatala, kuandikisha watu vitani au ghairihim. Kwa hiyo ni kuandikisha watu vitani. Waqad yataayanu dhalika, akasema na wakati mwingine inaweza kawa ni lazima, inda al-ihtiyaj ila tamyiz, pale patakapokuwa panahitajio la kutofautishwa man yasluhu lilmuqatala, wanaosuluhu kupigana, biman la yasluhu, na wale ambao hawasuluhu kwenda kupigana. Sasa hapo kuna mambo tuangalie. Jambo la kwanza, anayepaswa kuandikisha watu ni imamu, ni kiongozi wa daula. Ndio maana al-Imam al-Bukhari amesema babu kitabati al-imami an-nas. Huu ni mlango wa kwamba imamu anapaswa, imamu kiongozi anapaswa kuwaandikisha watu. Lakini hii hadithi, huu mlango uko kwenye kitabu Jihadi wa Sayr, kitabu cha jihadi, chuo cha jihadi na mambo ya sairi na kukimbia na kutembea huko vitani. Kwa hiyo kumbe kuandikishwa hapa kwanza ni vitani. Ndio maana Ibn Hajar akasema ai fil muqatala, na ndio akasema min aljuyush, katika majeshi, dawawin aljuyush, madaftari ya majeshi yanakwenda kupigana. Lakini jambo la kwanza anayefanya hii kazi ni imamu, ni kiongozi wa daula. Sasa wewe Barayani ni kiongozi wa daula? Kwa vile wao kwa nadharia yao kwa Barayani ni kiongozi, lakini sisi ndo tunalipinga hili. Wewe kuwa kama kiongozi chini ya utawala wa kiongozi, na wewe ukawa na katiba na wanachama wako, hili ndo ambalo tunalikataa sisi kwamba huu ni uhizbia na ni bid'a na ni dhalali. Kwa sababu inatakana kuandika watu ni kiongozi, mtawala wa nchi, au akapewa amri na idhini na kiongozi wa daula, mtu akaambiwa wewe utawaandikisha watu. Jambo la pili, kuandikisha watu kunapokusudiwa hapa ni vitani, na ndio maana masahaba hakuna waliokuwa wana utaratibu huu sawa sawa, ambaye yuko Yemen, ambaye yuko Misri, yuko Iraq, yuko sijui wapi, hakuna sahaba alikuwa na wanachama wake na akawa anawaandikisha watu, lakini alikuwa akiwaamrisha viongozi ambao wako wameshikilia majeshi vitani. Kwa hiyo ni jambo la pili. Ndio maneno ya Ibn Hajar sasa yanasema hivi: wa fil hadithi mashru'iyatu kitabati dawawin aljuyush, kwenye hadithi kuna sheria ya kuandika madaftari ya majeshi. Waqad yataayanu dhalik, inaweza kuwa ni lazima wakati mwingine, inda alihtiyaj ila tamyiz, Man yasfu lilmuqatala. Kuna wakati inaweza kuwa ni lazima, wakati tunataka kupambanua wanaosuluhu kwenda kupigana na wasiosuluhu, kwa sababu nataka wajulikane ambao wanakwenda vitani, hata kitokea mauaji tujue waliouawa ni wangapi, wamerudi wangapi. Sasa mambo ya kuwaingiza wanachama kwenye madaftari, wanachama hai na wanachama maiti, haya yako wapi? Ya masala ibn mwanachuoni Ibn Hajari, alafu nawaambia watu hawa ni majahili jama, kama usiwaje upige magoti tuwafundishe. Wewe mwenyewe muongo, kwa sababu haya maneno hayapo maneno haya. Ala kulli hal, sasa baada ya kupindua shubha hii, turudi sasa tumalizie, tutaje baadhi ya nukuu za ulama ambazo zinaashiria kwamba utaratibu huu ni utaratibu wa kizushi na ni bid'a na dhalali. Miongoni mwa maulama waliotaja jambo hili ni al-Allama Ibn Baz rahimahullah ta'ala, kadhalika al-Allama al-Albani, al-Fawzani, Sheikh al-Fawzani katika al-Muntaka min fatawa allahu asema katika juzu ya kwanza, al-bai'atu la takunu illa liwali amri al-muslimin, kuchukua kiapo cha utiifu haiwi isipokuwa ni kwa kiongozi wa Waislamu. Wa hadhihi albay'at, na hizi bai'a ndogo ndogo hizi almutaaddida mubtadaa, zilizoanzishwa pembeni mwa utawala wa Kiislamu na wa daula, ni utawala ni bai'ati mubtadaa, zimezushwa, ni bid'a. Wa hiya min ifrazati alikhtilafi, na ni miongoni mwa sababu za kuleta ikhtilafu na furqa. Walwajibu ala almuslimin, na la wajibu kwa Waislamu alladhina hum fi baladin wahid, ambao wapo kwenye mji mmoja, wa fi mamlakatin wahida, tena katika mamlaka moja, an takuna bai'atuhum wahidatun lilimami wahid, yatakana bai'a yao, kiapo cha utiifu kinachochukuliwa kutoka kwao ni kwa ajili ya kiongozi wa daula mmoja. Wala yajuzu almubay'at almutaaddida, haijuzu kuanzisha tawala tawala mbalimbali. Kwa hiyo haifai kufanya hivyo. Na Sheikh Rabi katika masali ambayo alikuwa akiulizwa katika kitabu cha Kashfi Sitar amma tahmilu ba'd ad-da'awat min al-akhtar, ameulizwa swala hili na akanukuu fatwa ya Allama Ibn Baz rahimahullah ta'ala, kama wao kweli wanawasikiliza maulama na wanawafuata maulama, basi tuwasomee fatwa ya Sheikh bin Baz. Ziko fatwa nyingi, lakini hebu tusome fatwa mbili au tatu za kuonesha kwamba jambo hili na utaratibu huu ni wa kizushi, na sisi tutofautiana na wao kwenye hili, sababu hata kwenye misikiti yao hii kuna utaratibu huu wa kuwachagua, kuna mambo ya wanachama, wana viongozi wao chini ya uongozi wa daula ambaye anasema na anasikilizwa. Ndio maana jana tukasema wasije wakasema bwana, hata nyinyi mwamsikiliza Kasim Mafuta bwana. Sisi Sheikh Abdul Fadhli ni shekhe dai ila Allah. Hakuna siku sisi eti tumekaa tukawa tuna utaratibu, labda tunaongozwa, labda kuna katiba yatoka Pongwe, labda sisi ni wanachama wa Pongwe. Hakuna jambo pale tunaamrishwa sisi tufanye kutoka Pongwe, hakuna jambo hilo. Lakini nyinyi lazima muamrishwe na raia na mfuate utaratibu, kwa sababu nyinyi wanachama, na hawa pia watakuwa lazima ufuate utaratibu wa Jumapoli. Labda wakijigawa, wakitofautiana na wao wataanzisha katiba yao na uongozi wao, waanze kupiga tena kura huko au kuchaguana huko. Tasoma haya maneno ya Sheikh Rabi na nukuu yake kutoka kwa Sheikh bin Baz kwenye kitabu cha Kashfu Sitar amma tahmiluhu baadhi ad-da'awat min al-akhtar. Nitainukuu maneno ya Sheikh Rabi, lakini sasa nakusudia maneno ya al-Allama Ibn Baz rahimahullah ta'ala. Kama kweli mtu anafuata maulama, basi asikilize haya maneno. Ameulizwa hapa swali la arabi wal 40 kurasa wa 95, swali la 44, asema muulizaji: idha ijtama'at jama'atu salafiyya wa nasabu amiran alayhim wa bay'uhu au ahaduhu ala sami wa ta'a fahal hadhi min as-salafiyya?
Ikiwa watajikusanya watu katika salafia wakamweka mtu kuwa kama amiri wao, kiongozi wao, wabayauhu, wakampa bai'a, kiapo cha utiifu kwamba yeye ndio amiri na ndio atakuwa anatangaza mambo mbalimbali, kama vile Barahiani analalamika, nani alitangaza mwandamo wa mwezi? Kwa sababu yeye anataka atangaze. Au ahaduhu ala sami wa taa, wakamwahidi juu ya kusikia na kutii. Fahal hadha min salafia? Sheikh anasema wallahi ana la adri anna hadha as-su'ala sayutrah, sikutaraji na wala sikuwa ninajua swali hili litaulizwa. Walakin qabla salati al-maghrib kana a'tani wahidun hadhihi al-waraqa, lakini kabla ya sala ya maghrib kuna bwana alinipatia karatasi hii, walhamdulillah. Alana yaqra alaykum as-sa'il kalama al-lujnatu ad-daima, kalama al-lujnati ad-daima. Sasa hivi nataka asome muulizaji maneno ya lujnati daima, jopo la fatawa. Wa huwa sual muwajjah li Sheikh bin Baz fi dhalika al-am, ni swali lilielekezwa kwa Sheikh bin Baz katika mwaka huo, wa fi hadha dhuruf au fi hadhihi dhuruf, fa ahala ala hadhihi al-ijaba au ajabahum bi hadhihi al-ijaba. Ikasoma barua ile Ibn Baz. Bismillahir Rahmanir Rahim, min Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz ila hadrati al-akh al-mukarram fulan sallamahu Allah. Salamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ba'd. فأشير إلى استفتائكم المقيد بالأمانة العامة بهيئة كبار العلماء، نتصوم بعد تفكم على شاهد بتاريخ 11 عام 1416 الذي تسأل فيه عن حكم تنصيب أمير تجب طاعته في الأمور الدعوية. أسمع naelekeza fatwa hii kwenye swali ambalo limetangulizwa kwangu katika tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka 1416, ambapo muulizaji anasema ni ipi hukumu ya kumweka amiri ambaye ni wajibu kumtii fil umuri da'wiyya, kwenye mambo ya kidawa. Ufidukum annahu sabaqa an sadara min al-lujnati daima lilbuhuth al-ilmiyya, na kupeni faida kwamba ishatokea fatwa hiyo. Fima sa'alta anhu, kunako uliyouliza, fanursilu laka nuskhatan minha, tunakuagizishia chapa au nuskha kilo swali na jawabu lake. Wa fiha alkifaya insha Allah taala, na majawabu yaliyopo kwenye hiyo risala tutakayokutumia kuna majawabu ya kukinaisha, inatosha kabisa insha Allah. Wafaka Allahu aljamii lima fihi ridha innahu samiu mujib. Assalamu alaykum wa rahmatullahi. Fatwa rakam kadha, ikataja fatwa nambari hiyo na tarehe hiyo.